Habari.
Nzuri hali.
Salama, nivumilie kidogo na kazi mkononi. Interview ulifanikiwa?
Nasubiri tu cheti. Pata cheti naenda kuongeza daraja kwenye leseni. Sasa. Vile vya kusoma barabarani ni vitu unakuwa unavijua bado. Japokuwa ni kama, yani sema ni kama kupoteza muda tu. Nenda unaanza kuandika tena alama za barabarani, kitu chenyewe unakijua. Ulishawahi kusoma, una cheti cha kwanza. Unajua kuendesha gari na unaendesha. Ulishawahi kufanya mtihani wa polisi, bado wanakurudisha tena kule ulikotoka. Unapoteza muda wa siku hizo zote, unahudhuria, unahudhuria. Mpaka unaambia niwape hela mnipe ninachokitaka, hawataki. Mpaka tu wakupotezee muda. Wenyewe wakikupa cheti kule, afu lazima uende na nini? Mabibo. Ili upate hilo daraja tena.
Na kule unalipia shilingi ngapi?
Kule nalipia kama 200,000. Sasa haizidi. Tena kule mimi nimelipa 300,000 na kitu. Zile siku za kusoma hizo, kujifunza vitu ninavyovielewa.
Kujifunza vitu ambavyo wewe una hakika unavielewa.
Unavijua na unaendesha gari, una tini namba, umewahi kununua hapo gari, yani vitu unavijua kabisa. Dunia hii. Bila makaratasi hupati kazi.
Bila makaratasi hupati kazi.
Utaipata hapo wakati na matajiri wa siku hizi ndio hivyo, ukienda na kuomba karatasi. Na unaweza ukamuuliza kama karatasi ndio inaendesha gari au ni wewe. Karatasi hizo. Bora leseni fresh, kwa sababu leseni wanafuata ile jinsi ya kupiga ushuru ili wapate pesa. Si ndio wakikuandikia lazima utalipa tu. Hiyo unaweza ukaona kwamba ina faida, lakini cheti hamna kitu. Naam ndogo. Naam. Safi. Au waambie mimi si, yani hiyo siwezi, sina, yani hiyo sina msaada kwangu. Labda uliza mtu mwingine usikie kama anaweza kukusaidia. Mpigie dogo Alex. Sawa. Serikali haina huruma. Ila tutaenda nayo hivyo hivyo.
Kwa Mungu akipenda kuondoka hapa itakuwa lini kurejea?
Hapa mimi ninacho ambacho nilikuwa naomba yani nitoke hapa nimekisha zoezi la ugonjwa wangu. Nimepona vizuri. Kama labda kuna dawa nitaiendeleza baadaye ndio niende nayo. Sababu nimeisha kuja huku, kwa hiyo napenda nitoke
Uko sawa. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa hapa?
Mwezi.
Mwezi na siku ngapi?
Tarehe niliyoanzia hapo, lakini na uhakika mwezi umefika.
Tumepata negative, sio safi sana lakini ndo faida nayo.
Subiri kidogo basi nakupigia tena. Subiri basi.
Mimi nawe kupima sasa mpaka miezi 3.
Inabidi
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Inabidi utumie dawa mara moja tu.
Niongeze dozi nyingine.